Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji. Ninamshukuru Mungu tena kwa nafasi hii kupata nafasi ya kuongea na wewe popote pale ulipo unayesikiliza. Jina langu naitwa Zephaniah Mwalusambo, ni mchungaji wa kanisa la Pentecostal Holiness Association Mission Tanzania. Niko Nzalaga Uyole. Pia napatikana katika chuo cha Biblia cha Nazareth kilichoko Mandanji, nikifundisha pale, na pia ofisi zangu zinapatikana hapa Uyole kwenye jengo la Uwamu Saccos, utanipata pale. Leo ninakuja na somo lingine. Wiki iliyopita tumezungumza habari ya kuijua lugha ya Mungu, na somo hili linaendelea tena leo, kuijua lugha ya Mungu. Na katika kuijua lugha ya Mungu nilianza kanuni moja ya mtiririko wa habari. Somo lililopita nilitumia kanuni zote mbili, mtiririko wa habari na mtiririko wa Biblia. Naendelea kutoa mfano mwingine wa kutumia kanuni ya mtiririko wa habari. Yako masomo mengi katika Biblia ambayo yamekosewa kwa kutokujua kanuni, kutokufuata kanuni. Mengi, na ziko kanuni kama nilivyosema zaidi ya 15 tutazipata katika wale waliopata kitabu changu cha kanuni za kufasiri Biblia. Lakini leo nitumie kanuni hiyo hiyo tena, naendelea na kanuni ya mtiririko wa habari. Nikupe somo lingine ambalo tunaweza kupata maana. Tukipata maana nje ya mtiririko wa habari, habari hiyo inakuwa, jibu linakuwa sio sahihi mpaka tupate jibu ndani ya mtiririko wa habari. Yaani habari nzima. Unaposoma usianzie katikati, anzia mwanzo wa habari. Leo nianze na kitabu cha Isaya sura ya 14. Isaya, Nabii Isaya sura ya 14. Nitasoma maandiko yanayohusu kufukuzwa kwa shetani mbinguni au kutupwa kwa shetani mbinguni. Maandiko haya ndiyo yanayotumika kwamba shetani alikuweko mbinguni akafukuzwa, alipotenda dhambi mbinguni akafukuzwa. Maandiko yanayosomwa ndio haya. Kuna maandiko kadhaa, Mungu akinipa nafasi leo nitayasoma, lakini nianze na hili la Isaya 14 mstari wa 12. Maana ndivyo wasomaji wengi na walimu wengi wanavyosoma. Isaya 14 mstari wa 12 unasema hivi: jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, wewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Wao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia sana, wakisema, je, huyu ndiye aliyeitetemesha dunia? Huyu ndiye aliyetikisa falme? Niishie pale, unaweza kaendelea kusoma habari hii. Mistari hii ni maarufu sana duniani. Inasemwa kwamba ndipo inamhusu shetani aliyejiinua na kutenda dhambi mbele za Mungu kwa kiburi, na Mungu akamfukuza akamtupa duniani. Na watu ukiwauliza wasomaji wa Biblia na walimu wa Biblia, shetani alitoka wapi? Watakuonyesha mistari hii kwamba alikuweko mbinguni akatupwa. Sasa nitumie kanuni ya mtiririko wa habari. Je, habari hii inaanzia mstari wa 12 au tumekata kipande, tumeacha habari yote nyuma?
Na kule mwisho tumemaliza habari ili kujua kweli ni shetani alikuwa anatupwa mbinguni. Nitatumia kanuni ya mtiririko wa habari tuijue habari imeanzia wapi. Habari hii ukirudi nyuma katika sura 14 ukianzia mstari wa kwanza, maana Bwana atamhurumia Yakobo, atamchagua Israeli tena, naye atawaweka katika nchi yao wenyewe, na mgeni atajiunga nao, nao wataambatana na nyumba ya Yakobo, na hao mataifa watawatwaa na kuwaleta mpaka mahali pao wenyewe, na nyumba ya Israeli watawamiliki na kuwafanya watumishi na wajakazi katika nchi ya Bwana. Nao watawachukua hali ya kufungwa watu wale waliowafunga wao, nao watawamiliki watu wale waliowaonea. Nisimame kwanza pale, nitaendelea. Habari hii inazungumza nini? Katika enzi, wale wanaosoma historia ya ulimwengu pamoja na historia ya Biblia, kulikuwa na kipindi ambacho yalitokea mataifa makubwa yaliyoazimu kutawala dunia. Kutawala dunia. Kwa wale wanaosoma historia, taifa la kwanza lililojitokeza, lililothubutu kutawala dunia liliitwa Babeli. Mfalme wa Babeli alijitahidi, aliona kwamba haitoshi kutawala nchi yake, aitawale dunia. Na alipigana na mataifa mpaka akatawala mataifa mengi, akawa chini ya ukoloni wake. Inaitwa Babylon Empire kwa wasomaji wa Biblia. Baada ya miaka kadhaa alipinduliwa, naye akainuka mwingine aliyetaka kutawala dunia, Persian Empire au Wajemi walipindua. Na Wajemi baada ya miaka kadhaa walipinduliwa tena na Wagiriki. Ikaja dola ya Kigiriki. Na Wagiriki baada ya miaka kadhaa walipinduliwa na taifa lingine linalotaka kutawala dunia. Na kila taifa linapotawala, ufalme wa Babeli ulitawala mataifa kadhaa. Ufalme wa Wajemi ukaongeza kupanua kidogo ozi yao. Ulipokuja utawala wa Kigiriki ukaendelea kupanua mipaka. Ulipokuja ufalme wa Kirumi ndio ulitawala ukatawala nchi nyingi zaidi. Sasa wa Babeli ilipokuwa inatawala dunia, iliwamiliki hata Wayahudi, ili wanyanyasa, ili wafanya watumwa, ili wapiga, ili watumikisha mataifa yote pamoja na Israeli. Mungu anamuinua Nabii Isaya kutoa unabii kwamba Mungu ana mpango kwa ajili ya taifa lake kulikomboa, kulitoa mikononi mwa Babeli. Halitakuwa tena mikononi mwa Babeli. Atamwangusha Babeli, atawainua Israeli. Na atakapokuwa ametenda jambo hilo, Israeli watafurahi. Ukisoma kuanzia mstari wa 3, anasema tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako na baada ya tabu yako na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa na Babeli. Utatunga, utakapokuwa huru ndipo utatunga mithali hii, au utatunga wimbo, utatunga mithali hii na kuiimba. Mithali inasemaje? Utatunga mithali hii juu ya mfalme wa Babeli aliyekunyanyasa, aliyekutawala. Utatunga mithali na kuimba namna hii: jinsi ulivyokoma mwenye kuonea, jinsi ulivyokoma mji ule wenye jeuri. Bwana amelivunja gongo la wabaya, fimbo ya enzi yao wenye kutawala. Yeye aliyewapiga mataifa kwa ghadhabu, kwa mapigo yasiyokoma, aliyewatawala mataifa kwa hasira, ameadhibiwa, asizuie mtu. Dunia yote inastarehe na kutulia, hata huanzisha kuimba. Maana huko nyuma tulikuwa hatuimbi. Sasa wakati huyo mfalme atakomeshwa na Bwana, watu wataanza hata kuimba, nchi itatulia. Naam, misonobari inakufurahia Na mierezi ya Lebanoni ikisema, tokea wakati ulipolazwa chini wewe, hapana mkata miti aliyetujia. Kuzimu chini kumetaharuki kwa ajili yako, ili kukulaki utakapokuja. Huwaamsha waliokufa kwa ajili yako, naam, walio wakuu wote wa dunia. Huwainua wafalme wote wa mataifa watoke katika viti vyao vya enzi. 10. Hao wote watajibu na kukuambia, je, wewe nawe umekuwa dhaifu kama sisi? Wewe nawe umekuwa kama sisi? Mataifa walioonewa wataanza kumwimbia mithali na nyimbo mfalme wa Babeli. Watasema, ala, tulidhani una nguvu, kumbe na wewe umekuwa dhaifu tu kama sisi. Tulidhani wewe ni mkubwa, kumbe unafanana na sisi. 11. Fahari yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako. Funza wametandazwa chini yako, na vidudu vinakufunika. Ndipo inakuja mstari wa 12 wanapoanziaga kusoma, wanaozungumza habari za shetani. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Kinachowachanganya watu, kwa sababu Biblia inasema ulianguka kutoka mbinguni. Nifafanue maana ya mbinguni. Watu wanadhani mbinguni kuna mahali fulani huko juu ambako kunaitwa mbinguni, mahali fulani juu sana kunaitwa mbinguni. Kufika huko kunahitaji labda usafiri, utumie muda, sijui wa muda gani ili ufike huko mbinguni. Hapana ndugu yangu. Tafsiri ya mbinguni ni ulimwengu wa kiroho. Mbinguni hawasafiri kwenda mbinguni. Mbinguni ni kufumba na kufumbua, unabadilika unapotoka katika mwili unafika mbinguni. Maana mwili hauwezi kufika mbinguni. Kinachofika mbinguni ni roho. Kutoka katika mwili uko mbinguni. Mbinguni ni ufalme, ni ulimwengu wa kiroho ambako watakatifu wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka. Na mtu yeyote aliyesimama kwa ajili ya Bwana yuko mbinguni. Yeyote aliyesimama kutenda wajibu wake kwa kibali cha Mungu, kwa mkono wa Mungu, maana yake anafanya mbinguni. Mbinguni ni juu, mbinguni ni ufalme wa kimungu wa kijuu, maana Mungu siku zote yuko juu, mambo ya shetani yako chini. Ukiwa wa Mungu uko juu, ukiwa wa shetani uko chini. Hata kama uko juu kwenye vyeo, maadamu wewe humjui Mungu, wewe ni wa chini. Aliye wa Mungu hata kama yuko chini, yuko juu. Kwa nini mfalme Babeli, huyu alikuwa ni mfalme wa Babeli, kwa nini Babeli aambiwe alishuka, alitupwa kutoka juu mbinguni? Kwa sababu ufalme wa Babeli, Biblia inasema alipewa na Mungu. Mungu alimpa kibali kutawala nchi, hata kuitawala Israeli. Alipewa kibali na Mungu. Ndiyo maana aliposhushwa na kuondolewa katika mamlaka yake, Biblia inasema ameshushwa kutoka mbinguni, ameangushwa kutoka mbinguni. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu anaondoka katika ufalme wa Mungu ulio wa juu, anakwenda katika ufalme wa dunia ulio wa chini. Ndio maana hata Mkristo anapotenda dhambi, Mkristo akitenda dhambi, watu wanasemaje? Wanasema ameanguka. Ameanguka kutoka wapi? Ameanguka kutoka mbinguni kwenda chini. Ameanguka kutoka juu kwenda chini. Ameanguka kutoka mbinguni kwenda duniani. Ukiwa katika Kristo uko juu, uko mbinguni, uko ulimwengu wa kiroho. Huyu mfalme wa Babeli alipewa kibali na Mungu, akawa juu, akawa mbinguni, maana Mungu amemruhusu. Alipoonyesha kiburi cha kumdharau Mungu na kujifananisha na Mungu, Mungu akamtupa chini, akamuondoa katika mamlaka. Nikuonyeshe andiko moja linaloonyesha kwamba mfalme wa Babeli alipewa kibali na Mungu akawa juu. Katika sura ya pili ya Danieli, sura ya pili ya Danieli kuna ndoto ya Nebukadreza, ile ndoto ya kutisha ambayo Nebukadreza hakuweza kuitafsiri, akamtafuta Danieli aitafsiri. Hebu sikiliza tafsiri ya Danieli kutoka kwa Mungu. Sura ya pili ya Danieli mstari wa 36. Anasema hivi, hii ndiyo ile ndoto Nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Wewe e mfalme, sikiliza mstari wa 37. Wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme. Mungu amempa tafsiri ndoto Danieli, amwambie mfalme wa Babeli, wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu, na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote. Wewe ukichwa kile cha dhahabu. Tafsiri hii imetolewa na Mungu, amempa Danieli. Danieli amwambie mfalme wa Babeli kwamba wewe Mungu amekuweka uwe mfalme wa wafalme, uwe umiliki dunia, uwe juu ya vitu vyote, wanadamu wawe chini yako, na ndege wa angani na viumbe vyote umemilikishwa wewe, viko mikononi mwako, wewe ni kichwa. Aliyesema maneno haya ni Mungu, ni mwanadamu? Mungu alimtukuza, alimuinua mfalme wa Babeli, maana alimruhusu, alimpa ufalme. Alipojivuna, wale wasomaji wa Biblia watakumbuka siku moja kabla ya kumwadhibu mfalme wa Babeli, kabla ya kumwadhibu Nebukadneza, alimpa adhabu kabla ya kumfuta kabisa, alimpa adhabu ya miaka 7 kumbadilisha kuishi porini kama mnyama. Aliishi miaka 7 kwa sababu alianza kiburi, kuto kujua kwamba ni Mungu amemweka. Alidhani nguvu zake. Akampa onyo kwa miaka 7 kukaa porini na wanyama. Alipotimiza miaka 7, adhabu imemtosha, akamrudisha. Akamwambia, ukome kujitukuza, ni mimi nimekuweka. Alipoendeleza kiburi kile, na wafalme waliofuata wakaendeleza kiburi kile, kama akina Belshaza mtoto wake waliendeleza, Mungu aliamua kuufuta ufalme. Maana hauna adabu mbele za Mungu. Hawajui kwamba ni Mungu amewaweka, wanadhani ni nguvu zao. Alifuta ufalme. Kwa nini Isaya anasema umeanguka kutoka mbinguni, umeanguka kutoka juu, umeshushwa chini? Kama wewe unayetenda dhambi, ukitenda dhambi unaanguka kutoka juu kwenda chini, umeanguka kutoka mbinguni kwenda duniani. Sasa hivi kama unamwamini Mungu na kuishi na Mungu, uko maisha ya mbinguni, maanake maisha ya kiroho. Elewa Biblia inaposema mbinguni. Wengine wanasema ni mbinguni kuna majumba, kuna nini huko juu. Hakuna. Vitu vyote vya Mungu ni vya mbinguni, vitu vyote vya shetani ni vya kuzimu. Hata kuzimu anafikiri watu wanasema ukishuka huko chini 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 unafika kuzimu. Hakuna. Kuzimu ni ulimwengu wa kiroho wa kishetani. Upo hapa hapa. Mtu anaweza kuwa wa kuzimu kakaa naye nyumba moja. Mtu wa mbinguni unaweza ukawa naye akakaa nyumba moja, lakini ni wa mbinguni. Ni falme mbili, kuzimu na mbinguni. Mimi ni wa mbinguni, wanaomkataa Mungu ni wa kuzimu. Tuielewe lugha ya Mungu, tuielewe lugha ya Biblia. Watu wanasema ukishuka chini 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 unakuta kuzimu. Hakuna mji uko juu chini, wala hakuna mji uko juu. Mji ni wa kiroho ambao ni wewe na mimi ukimwamini Yesu Kristo. Haya, tukiendelea sasa katika mtiririko huu, Mungu anasema mtamwimbia mfalme wa Babeli wimbo huu, maana mmekombolewa na Bwana, amewaondolea utawala mbovu. Mstari wa 7, mstari wa 6 unasema, yeye aliyewapiga mataifa kwa ghadhabu, kwa mapigo yasiyokoma, aliyewatawala mataifa kwa hasira, ameadhibiwa asizuie mtu. Dunia yote inastarehe na kutulia, hata uanzisha kuimba. Kama Biblia inazungumza habari za shetani kutupwa mbinguni, ni lini ambapo ameadhibiwa watu wakastarehe?
Watu wakaanza kuimba, maana yule aliyewaonea ametupwa. Ni lini? Kama ni shetani, ni lini shetani alitupwa watu wakaanza kufurahi, wakaanza kuimba? Ni lini? Hapana, sio shetani. Alikuwa anazungumzia habari ya mfalme wa Daudi. Wanaosema shetani wanaanza katikati, hawajui, hawaelezi nyuma wala mbele. Niruke niende mstari wa 10, maana mambo ni mengi, lakini sitayaeleza yote. Mstari wa 10 nasema, hao wote watajibu na kukuambia, je, wewe nawe umekuwa dhaifu kama sisi? Kama maandiko haya yanamsema shetani, je, sisi tunafanana, tunakuwa dhaifu? Tunamwambia shetani wewe uko kama sisi? Mwanadamu anamwambia shetani uko kama sisi. Je, wewe unafanana na shetani? Aliyeambiwa maneno haya ni mfalme wa Babeli. Mataifa yaliyotawaliwa ndiyo yalikuwa anamwambia Babeli, na wewe tulidhani una nguvu, kumbe ni dhaifu kama sisi, na wewe umeanguka, umekuwa sawa na sisi. Tangu lini shetani akawa sawa na sisi? Nikupe dondoo nyingine. Mstari wa 20, hutaungamanishwa pamoja nao katika mazishi, kwa maana umeiharibu nchi yao. Wewe mfalme umeharibu nchi yao, umeharibu nchi za wafalme wengine, umewamilikisha, umewatawala, umepiga vita, umewaharibu. Hata siku ya mazishi yako hawatashiriki. Shetani alikufa lini afu tuende kushiriki mazishi yake? Shetani atakufa alafu azikwe? Au alikufa ili azikwe alafu watu waende kushiriki mazishi? Anayesemwa ni mtu, ni mfalme wa Babeli, sio shetani. Ukiendelea kusoma mpaka mwisho utaendelea kuona mengi. Watu wamejenga. Biblia imesema, kuna maandiko yamesema ulikuwa unaimba kwa vinanda, mstari wa 11, fahari yako imeshushwa hata kuzimu na sauti ya vinanda vyako. Watu wanasema shetani alipofukuzwa mbinguni alikuwa na vinanda, alikuwa mpigaji wa vyombo, alikuwa mwanamuziki, alikuwa malaika mbele za Mungu, anamwimbia Mungu. Alipojiinua akafukuzwa, akatupwa chini. Nani amekwambia shetani alikuwa mwimbaji? Nani amekwambia shetani alikuwa malaika wa Mungu? Umesoma wapi? Ni makisio, ni mageuzi, kugeuza Biblia. Taratibu za wafalme wote ukisoma katika vitabu vya Biblia, wafalme, sifa ya falme ni kuwa na ikulu, ni kuwa na waimbaji kwenye ikulu yake, wanaoimba muziki kwenye nyumba ya ikulu, nyumba ya mfalme. Ndio taratibu za Agano la Kale. Hata Sauli alimtafuta Daudi aimbe nyimbo kwenye ikulu yake, aimbe muziki. Wafalme wote walikuwa na muziki kwenye ikulu yao. Huyu Babeli alikuwa na vinanda na muziki unapigwa na matari kwenye ikulu yake. Sasa ameshushwa, amenyang'anywa ufalme, ameteremshwa, vinanda vimepotea, muziki umepotea. Watu wanasema shetani alikuwa anapiga muziki mbinguni. Mawazo ya kibinadamu, hawasomi popote. Soma popote Biblia haisemi habari hii. Shetani hajawahi kukaa mbele za Mungu. Nitakupa masomo mengine mbele kama Mungu atanisaidia. Shetani hajawahi kukaa mbinguni. Shetani hajawahi kuwa malaika wa Mungu. Shetani hajawahi kufukuzwa mbinguni. Shetani hajawahi kuimba nyimbo za kumsifu Mungu. Kwa udanganyifu huo, watu wamechukua muziki ya nje ya shetani wanaileta kanisani. Wanasema tunamnyang'anya shetani. Si alikimbia na muziki mbinguni, akakimbia na muziki mbinguni, alafu akaanzisha sasa tunamnyang'anya tuvirudishe kwa Mungu. Huwezi kunyang'anya, vile ni vitu vya shetani. Huwezi kunyang'anya. Mungu ana vitu vyake, shetani ana vitu vyake. Hebu nikuulize swali. Ukimnyang'anya vitu shetani ukavileta kanisani, yeye unamwacha wapi? Ukinyang'anya vitu vyake shetani ukavikimbiza ukavipeleka kanisani, alafu yeye unamwacha wapi? Ninakuhakikishia na yeye ataingia kanisani. Ndio maana leo kanisani kuna muziki ya kishetani.
Kuna step za kishetani, kuna michezo ya kishetani. Maana wanasema wamemnyang'anya shetani, wamevileta kanisani, wanadhani wamemwacha shetani nje. Huwezi kunyang'anya vitu vya shetani ukavipeleka kanisani, shetani ukamwacha nje. Tunaona aibu. Yote hii inatokana na nini? Kuto kuielewa lugha ya Biblia. Wanadhani vinanda ni vya shetani. Vinanda vilikuwa vya mfalme wa Babeli. Aliyefukuzwa ni mfalme wa Babeli. Aliyewatesa watu ni mfalme wa Babeli. Mungu anawakomboa, anawarejeshea watu wake uhuru wao. Watu wanasema hapa ndipo shetani alikuwa malaika wa Mungu, alafu alipoleta kiburi mbinguni Mungu akamfukuza akamtupa chini. Wanasoma wapi? Watakuonyesha maandiko haya. Je, wanasoma kwa mtiririko wa habari au wanakata kipande? Nikupe andiko lingine linalofanana na hilo. Andiko lingine ni la Ezekieli. Ezekieli sura ya 28. Ezekieli sura ya 28. Ni andiko lingine linalotumika na walimu na wahubiri kuelezea jinsi shetani alivyofanya fujo mbinguni alafu akatupwa duniani. Wanaposoma wanaanza kusoma mstari wa 13. Unasema hivi: ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti ya manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu, kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako, zilitengenezwa tayari. Wanasemaje? Shetani alikuwa mbinguni, alikuwa amekalia vito vya thamani, dhahabu, almasi, baramani, yakuti samawi. Alikuwa na muziki, matari na filimbi na zeze vinaimbwa, anapiga na imba, mpaka dhambi ilipoonekana kwake. Alitengewa mambo mazuri tangu alipoumbwa, lakini dhambi ilipoonekana kwake akafukuzwa. Mstari wa 14, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata we uovu ulipoonekana ndani yako. Wasema shetani alikuwa mkamilifu, alikuwa malaika, alikuwa mwimbaji, alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini kiburi kikaingia, Mungu akamfukuza, akamtupa, akaja duniani. Wanakusomea maandiko haya na wanasema alikuwa mpiga filimbi na mazeze na matari, mwanamuziki mkuu. Kwa hiyo wanataka kunyang'anya na muziki ya dunia, wakidhani kwamba ni muziki ya shetani aliye mtaalamu aliyetoka nayo mbinguni. Wasema hiyo muziki yote ya dunia ilitoka mbinguni, shetani alikuja nayo, tumnyang'anye tuilete kanisani, afu yeye wamwache nje. Na kuhakikishia tena, ukileta vitu vyake kanisani na yeye ataingia, maana umemchokoza. Sasa habari hii imeanzia hapa wanaposoma. Habari hii inaanzia hapa kwa kanuni ya mtiririko wa habari, haianzii hapa. Hebu turudi mstari wa kwanza wa sura ya 28. Ndio kanuni ya mtiririko wa habari. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro, Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka, nawe umesema mimi ni Mungu, nami nimeketi katika kiti cha Mungu kati ya bahari. Lakini u mwanadamu wala si Mungu, ujapokuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu. Tazama, una hekima kuliko Danieli, Hapana neno la asili watu wawezalo kukuficha. Kwa hekima yako na kwa fahamu zako umejipatia utajiri, nawe umepata dhahabu na fedha katika hazina zako. Kwa hekima yako nyingi na kwa biashara yako umeongeza utajiri wako, na moyo wako umeinuka kwa sababu ya utajiri wako. Basi kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu, basi tazama, nitaleta wageni juu yako, watu wa mataifa wenye kutisha, nao watafuta panga zao juu ya uzuri wa hekima yako, nao watautia uchafu mwangaza wako. Watakushusha hata shimoni, nawe utakufa kifo cha waliouawa kati ya bahari. Je, utazidi kusema mbele ya huyo akuuaye, mimi ni Mungu? Lakini u mwanadamu, wala si Mungu, mkononi mwake akutiaye jeraha. Utakufa kifo cha hao wasiotahiriwa kwa mikono ya wageni, kwa maana mimi nimenena neno hili, asema Bwana Mungu. Mstari wa 11, tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Ndipo unakuja mstari wa 13, ulikuwa ndani ya Edeni. Edeni maana yake nini? Katika lugha ya Biblia, mtu anapokuwa mbele za Bwana yuko Edeni. Kanisa, Mkristo ukiwa mbele ya Mungu, maana kanisa ni bustani ya Mungu ya kiroho. Agano la Kale lilikuwa na bustani ya miti. Agano Jipya lina bustani ya kanisa. Kanisa ni Edeni ya Agano Jipya. Na Wakristo waaminifu ndani ya kanisa ni miti inayozaa matunda ndani ya bustani ya Mungu, inazaa matunda ya kula watu. Agano la Kale ilikuwa ni miti halisi, ilikuwa ni picha ya Agano Jipya. Anaposema ulikuwa Edeni, maana yake alikuwa karibu na Mungu. Ukisoma historia, wafalme wenye nguvu katika Agano la Kale, mojawapo ni Babeli, Misri, Ashuru, Tiro, mataifa yaliyokuwa na nguvu enzi hizo. Naye Tiro kwa wakati wake, mfalme wa Tiro, mfalme huyu alipata kibali kwa Mungu, alimiliki, alitawala. Biblia inasema akawa na hekima hata zaidi ya Danieli, akawa tajiri, akawa na ufahamu. Hakuwa taifa la Mungu, lakini Mungu alimpa kibali, akamwamini Mungu, akamtukuza Mungu, Mungu akapendezwa na utawala wake. Alipotajirika na kuheshimiwa na mataifa mengine yote na kumwogopa, akasahau kwamba ni Mungu amemweka, akasahau ahadi za Mungu, akajitukuza, akafikiri ni yeye, akawaambia watu yeye ni sawa na Mungu, akajitukuza kama Mungu, akadhani yeye ni sawa na Mungu, akajiinua na kumsahau Mungu. Mungu anamtuma Ezekieli kumwambia mfalme wa Tiro, umejitukuza kwa ajili ya utajiri wako, umesahau kwamba mimi ni Mungu niliyekuweka, sasa nitakushusha. Mstari wa 11 na kuendelea anasema muombolezee huyu mfalme wa Tiro, maana anaenda kushushwa. Alikuwa mwaminifu, nilimweka katika enzi, alikuwa mkamilifu, lakini kiburi kimeingia, nitamwangusha. Na akavunja ufalme wa Tiro. Soma Biblia. Sasa watu wanaacha habari za mfalme wa Tiro, wanakata kipande, wanasema naona ulikuwa Edeni. Ni shetani ndiye alikuwaga Edeni kule kwa Adam. Wani hapa anasema ulikuwa Edeni. Aliyekuwa Edeni ni shetani. Kule alikuwa na vitu vyote, na dhahabu na madini ya kila namna, na uzuri na vito na matari na filimbi na nyimbo. Lakini dhambi ilipoonekana kule, Mungu akamfukuza. Je, hivi Mungu alimfukuza Edeni au alimfukuza mbinguni?
Alitenda dhambi akiwa Edeni? Maana sema alikuwa Edeni. Alikuwa Edeni ndio Mungu akatenda dhambi Edeni, alafu Mungu akamfukuza akiwa Edeni. Au alitenda dhambi mbinguni akamfukuza mbinguni ndiye akaja Edeni. Ukikosa kanuni utachanganya mambo, utachanganya maneno, utachanganya maandiko. Kama alifukuzwa mbinguni akaja Edeni, au alifukuzwa tena Edeni akaenda wapi? Edeni inayosemwa, kuna Edeni ya mwili, Edeni ya kiroho. Huyu alipokuwa anamwamini Mungu, amepewa kibali na Mungu, alikuwa sawa na Edeni ya Mungu. Alipotenda dhambi, alifukuzwa katika ufalme, aliangushiwa ufalme. Kama Adamu alivyokuwa Edeni, alipomwasi Mungu alifukuzwa Edeni. Na wewe uko ndani ya Edeni ya Mungu. Ukitenda dhambi, ukifanya upumbavu ndani ya ufalme wa Mungu, utafukuzwa, utatolewa nje. Ndio maana kuna watu wameanguka, hawako na Mungu. Hata kama tunaona wanatembea mitaani, hawako na Mungu, wameanguka. Unadhani mistari hii inaeleza kufukuzwa kwa shetani mbinguni? Kwa sababu watu wanajaribu kutafuta shetani alitokea wapi, alifukuzwa wapi, alitokea wapi. Wametafuta, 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 wasema bila shaka ni hapa, pengine bila shaka ni hapa, oh, alifukuzwa hapa. Ndio maana wanakata vipande vipande. Na kuambia shetani hajawahi kukaa mbinguni. Ulimwengu naumbwa, shetani yupo. Adamu anaumbwa, shetani yupo. Bustani ya Edeni inawekwa pale, shetani yupo. Nikwambie siri nyingine. Biblia haisemi popote, haisemi popote, narudia, mwanzo wa shetani, haisemi. Biblia haisemi mwanzo wa shetani. Ila watu kwa kutafuta tafuta wanasema bila shaka ni hapa, alikuwa mbinguni alifukuzwa, lakini wanachukua mambo ya watu, sio shetani. Biblia yenyewe haisemi mwanzo wa shetani, ila inasema mwisho wa shetani. Mwanzo haisemi. Kwa nini sasa Biblia haisemi mwanzo wa shetani? Ndio swali. Biblia inachosema, inasema shetani ni mungu wa dunia hii. Ni Biblia inasema. Inatumia maneno haya, shetani ni mkuu wa dunia, shetani ni mungu wa dunia. Kwa kuwa ni Mungu, ndio maana hasemi mwanzo wake. Ni kama vile Mungu wetu tunayemwabudu. Biblia inatueleza habari za Mungu muumba mbingu na nchi. Je, inazungumza Mungu alitokea wapi? Inaeleza habari ya mwanzo wa Mungu? Mungu yuko milele. Haiwezi kusema Mungu alikotokea, hana mwanzo, hana mwisho. Kwa nini Biblia haielezi habari za mwanzo wa shetani? Shetani ni mungu wa dunia. Kwa nini Yesu alipokuja duniani hakumuua shetani? Hakumuondoa shetani? Kwa nini alimwacha? Shetani hakuja kumuondoa shetani. Yesu hakuja kumuondoa shetani, alikuja kumshinda. Yesu hakuja kumuondoa shetani, maana shetani ni mkuu wa dunia hii, ila alikuja kumshinda na kutupa sisi mamlaka ya kushindana na shetani. Yesu mwenyewe kwa kinywa chake anatamka, anasema naenda kumtupa nje mkuu wa dunia. Paulo katika Korintho ya pili sura ya 4 anasema yuko Mungu wa dunia anayepofusha akili za watu. Shetani ni mkuu wa dunia, shetani ni mungu wa dunia. Shetani hajawahi kukaa mbinguni. Shetani ni wa dunia hii. Yesu alikuja ili aje kuzivunja kazi za shetani, kuvunja mamlaka ya shetani. Yesu hakuja kumfukuza, hakuja kumtoa, hakuja kumuua, alikuja kunyang'anya mamlaka yake. Shetani bado yupo, alikuwepo na atakuwepo. Nikuulize swali ndugu msikilizaji. Hivi wewe unadhani nini? Unadhani shetani asingekuwepo, wewe ungempenda Mungu?
Shetani asingekuwepo, wewe ungeokoka? Shetani asingekuwepo, wewe ungeitwa mtu wa Mungu? Umemwamini Mungu kwa sababu ya shetani. Unamtumikia Mungu kwa sababu ya shetani. Unampenda Mungu kwa sababu ya shetani. Tunawahubiri watu ufalme wa Mungu kwa sababu ya shetani. Acha tu kusema, watu wasema, kwani shetani, kwani Mungu amemwacha shetani? Kwani asimtoe, asimuue kabisa? Angemuondoa shetani, wewe ungekuweko? Ndio maana Biblia inasema atamuondoa siku ya mwisho. Yesu hakuja kumuondoa, alikuja kunyang'anya mamlaka. Alikuja kumfunga, kupunguza nguvu zake, ili watu wa Mungu waendelee kumtumikia Mungu. Shetani hakufukuzwa mbinguni, shetani yupo. Kwa nini? Watu wanasoma maandiko vipande vipande, vipande vipande, wanakata habari. Unaweza ukawa unazungumza habari ya Dar es Salaam, mnazungumza habari za Dar es Salaam, mimi nikaingilia katikati, nikaingiza habari za Njombe au habari za Mbeya. Sijui mlikotoka, mlikuwa mnazungumza habari ya Mbeya au za wapi. Kumbe ningejua, ningesikiliza, ningefuatilia, ningejua habari mnazozungumza ni za Dar es Salaam. Mimi ninaingilia katikati. Kwa kukosa kanuni, tunawafundisha watu vitu vya uongo vingi, havina hesabu. Katika mafundisho hayo nimeandika kitabu kimoja kinaitwa Matumaini Yasiyo na Tija. Kinapatikana. Nimejaribu kueleza vitu vingi mno ambavyo watu wametumainishwa, wameambiwa, wanavisubiri, lakini havipo. Ila wale waliowaambia hawajaielewa lugha ya Mungu, hawajaielewa misemo ya Biblia. Viko vitu vingi. Ukikipata kitabu hicho utanisaidia katika mafundisho yangu, utayaelewa vitu vingi hata ambavyo sitapata nafasi ya kuvieleza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tunaenda pamoja. Kitabu kingine kinachotumika, lakini sitaenda kukieleza kwa undani, ni kitabu cha Ufunuo sura ya 12. Sura ya 12, kitabu cha Ufunuo sura ya 12. Ukisoma kuanzia mstari wa 7, watu wanasoma Ufunuo 12 mstari wa 7, kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Wanasema hivi ni vita vilifanyika mbinguni. Kinachowadanganya watu, kwa sababu anasema kulikuwa na vita mbinguni. Vita mbinguni maana yake, narudia kuambia, ni vita vya kiroho. Mbinguni ni ulimwengu wa kiroho. Vita hivi ukifuata mtiririko, ukianzia sura ya 12 inazungumza habari za kuzaliwa kwa Yesu. Kwanza ahadi ya Yesu ya kuzaliwa. Baada ya kuzaliwa inaeleza habari ya kuzaliwa kwa Yesu, na joka anataka kumla mtoto. Pale Yesu alipozaliwa, Mfalme Herode akaandaa utaratibu wa kumuua Yesu, na inaandaa, Biblia inasema akakimbizwa mahali ajifiche, alishwe huko. Ni pale ambapo Yusufu aliambiwa kwenda Misri, akamuhifadhi mtoto huko asiuawe na Herode. Baada ya kuanza huduma, ndio inakuja mstari wa 12, amefanya huduma, ikaja vita kati ya Mikaeli. Mikaeli ni Yesu, malaika Mikaeli ni Yesu, na malaika zake wanapigana na joka. Vita hivi vilifanyika wapi? Vilifanyika msalabani. Yesu akashinda. Aliposhinda, mahali pa shetani hapakuonekana, akamshinda kwa msalaba. Mstari wa 10, aliposhinda, mstari wa 10 unatangaza. Anasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa na wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu. Mamlaka, wokovu, ufalme wa Mungu vilianza lini? Vilianza baada ya msalaba, baada ya Yesu kumtupa shetani chini. Unaelewa? Wala haizungumzi kumfukuza shetani mbinguni. Sisi tuko duniani tunamtumikia Mungu.
Mungu akubariki ndugu kwa maneno haya, kwa kanuni hii na mtiririko huu. Mungu akinipa nafasi nitaendelea. Zipo mifano mingi, lakini Mungu akusaidie kwa haya ambayo umeyasikia leo katika jina la Bwana.